9 ya mkoa mzima wa Ruvuma. Nimetembelea maeneo hayo kwa kutatua changamoto. Nimegusa maeneo ya afya, nimegusa maeneo ya elimu, maendeleo ya jamii, makundi maalum, watu wenye ulemavu, wazee pamoja na makundi ya vijana. Yote hayo nimekuwa nikitatua changamoto. Pia nimepitia kwenye vituo vya watoto yatima kwenye wilaya 4 kati ya wilaya 5 za mkoa wa Ruvuma. Ruvuma oye! Kati ya shughuli nilizozifanya huko, nimekwenda katika vituo vya afya na mahospitali na zahanati. Nimetoa shuka 300 katika hospitali za mkoa wa Ruvuma pamoja na zahanati. Ruvuma oye! Nimetoa magodoro ya wakina mama, magodoro yapatao 35 ambayo magodoro hayo yanakuwa yanahudumia wakina mama katika wodi za kujifungulia. Wanawake oye! Vile vile sikuwa mbali na kuona changamoto ya malaria, nilipenda kutoa neti. Kwa hiyo niliambatana na full package ya magodoro pamoja na neti kwenye wodi za wakina mama pamoja na watoto. Ruvuma moto! Yote haya ni katika kujua kwamba wakina mama hawa ndio walioniweka hapa. Ili tuweze kutatua changamoto zao, lazima tutekeleze baadhi ya changamoto. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, yote niliyoyafanya sio nimefanya mimi Mariam, nimefanya kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Wanawake oye! Nyinyi ndio mlioniheshimisha na mpaka leo hii naitwa Mariam Madalu Nyoka, mbunge wa mkoa wa Ruvuma. Bila nyinyi mimi nisingekuwa hapa. Mariam oye! Viti maalum safi. Nikienda katika upande wa elimu, nimekwenda katika shule ya Frank Weston, hapo ndipo iliponitoa mimi Mariam Tunduru. Nimechangia mradi wa choo pale, nimetatua changamoto ndogo ndogo za walimu na wanafunzi, lakini yote haya katika kuboresha elimu. Tunduru oye! Vile vile nikatembelea kijiji cha Wenje. Kama miezi 8 iliyopita tulipata taarifa habari ya ITV, tuliona kuna dada, sio mama, ni dada au binti yetu alijifungua watoto mapacha 4. Niliwiwa nikasema katika ziara yangu lazima nifike katika kijiji cha Wenje. Hicho kijiji cha Wenje kipo karibu na Msumbiji, lakini nilienda huko kulikuwa kuna changamoto ya mvua, sikukubali kuishia njiani, nilikwenda nikafika. Tunduru oye! Ruvuma oye! Nikakutana na ile changamoto. Kwa kweli kilichonipeleka nitatue changamoto ile ambayo nimeendana nayo, na niliwasiliana na yule mama, yule dada. Ni baada ya kutatua nikakuta changamoto nyingine, lakini nilivyoiona ile changamoto ni kubwa, yule mama anahitaji uhitaji mkubwa wa kupata kipato akishirikiana na mume wake. Wakati huo mume wake hana ajira na hana kipato zaidi ya kutegemea shamba. Nilimwahidi pikipiki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, taasisi inayojishughulisha na pikipiki na bajaji za miguu mitatu TVS, ambao pale kuna mwakilishi, baada ya kupata ile kwenye taarifa ya habari wamenipa ile pikipiki, nikampelekea yule kijana. Ruvuma oye! TVS oye! Hizo ndo changamoto tunazotakiwa tutatue. Nimeleta changamoto, nimepata mtatuzi. TVS oye! Baada ya pale nilitoka, nilitembelea watoto yatima wapo kwenye mazingira magumu. Wilaya Tunduru niligusa wilaya kata ya Mbesa, nilikutana na watoto pale, nikawapa mashuka, sabuni, sukari, masweta na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini sikuishia hapo, nilihamia wilaya ya Mbinga, kuna kituo pale St. Vincent. Kwa ajili ya baridi iliyokuwepo pale, nikaona niwapelekee mablanketi wale watoto. Nilipeleka mablanketi 40. Wakati huo Tunduru nilipeleka mablanketi shuka 35. Nikapeleka sabuni za kuogea, za kufulia, Mimi tuliambatana na wanawake wa UWT wenye wilaya hizo na tuliwafikia wale watoto. Maana yake sikutekeleza mimi, tulitekeleza wanawake wote wa mkoa wa Ruvuma. Ruvuma we! Vile vile nilitembelea katika maeneo ya wajasiriamali wadogo wadogo, wale wanaopanda matembele chini, nyanya, vitunguu na hivyo mitaji yao nilifanya utafiti, haizidi shilingi 3,000 mpaka 5,000. Lakini nilivyowiwa nikaona hapana, huyu mama kwa nini simwezeshe mara tatu ya mtaji wake? Kwa kweli kila mwanamama nilimwezesha shilingi 15,000 na niliwafikia wakina mama 132 wa mkoa mzima. Wanawake oye! Na niliwaagiza ya kwamba kama walikuwa wanauza matembele ya shilingi 1,000 au 2,000, nimetegemea kesho yake aongeze nyanya, vitunguu, hata na matunda, kwa sababu hata mtaji wake umeongezeka kidogo. Uongo kweli? Uongo kweli? Ruvuma oye! Ruvuma moto! Vile vile niliwahamasisha waunde vikundi vya uzalishaji mali. Hayo yote ni katika kupata mikopo kwenye taasisi za fedha mbalimbali, kwenye mabenki na taasisi nyingine. Wakifanya hivyo, naamini watakwenda zaidi ya pale walipo. Wanawake moto! Asikuishia hapo, nilitembelea wakina mama wenye mahitaji maalum kama walemavu. Niliweza kutoa viti mwendo 20 kwenye wilaya zote. Ruvuma oye! Na viti 5 nimemalizia hapo nje leo, maana yake ndio vinaleta jumla ya viti 20. Hiyo yote sio mimi, kwa sababu mlinituma na mimi nimeleta majawabu. Nimeleta majawabu, sijaleta. Ruvuma oye! Jamani, mambo ni mengi, muda mchache. Muda mchache. Nimetembelea maeneo ya michezo, upande wa watoto wa kike wanaocheza football na netball, nimechangia jezi, mipira. Nimechangia jezi za watoto wadogo kwa ajili ya michezo, hasa kule wilaya ya Nyasa. Nafikiri tulikwenda mpaka kwenye ziwa pale tukafanya jogging, lakini hiyo yote katika kuhamasisha amani, upendo na ushirikiano. Ruvuma oye! Miradi yote au maeneo yote ukiachana na haya leo, kuanzia mwaka 2020 niliposhika kijiti mpaka leo, jumla ya miradi yote niliyoigusa, nilipotembelea, nimetumia jumla ya shilingi milioni 188,000. Nani anaweza? Sikujali labda nitapata hasara au vipi. Nilijua lazima tuwahudumie wanawake au wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hususan wananchi wa mkoa wa Tanzania. Kwa kufanya hayo, najua tumeagusa makundi mbalimbali, tena makundi maalum, makundi yenye uhitaji. Najua nyinyi wenzangu kule kwenye ngazi za chini hamwezi kuyafikia hayo. Kama ninaweza nikifanya mimi, maana yake ndio umefanya wewe. Wanawake oye! Vile vile niligusa sehemu za taasisi za dini, nilichangia kwenye makanisa 4 ya mkoa wa Ruvuma, misikiti 4 ya mkoa wa Ruvuma na kituo cha BAKWATA pale wilayani Tunduru. Ruvuma oye! Jamani, mambo ni mengi, naona muda mchache, tuko nyuma ya ratiba. Naomba niishie hapo. Siku nyingine mtaweza kuona picha, matukio mbalimbali, lakini kwa leo najua kila mtu kachoka, ana njaa, ratiba tuko nyuma ya wakati. Kwa hiyo niishie hapa, lakini mengi yajayo yanafurahisha. Leo tumekutana hapa, Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani tutakutana uwanja wa Majimaji. Ruvuma oye! Mama Samia oye! UWT imara! Pamoja na hayo, leo niliwaalika waasisi wetu wa mkoa mzima wa Ruvuma. Songea mjini wamekuja, Tunduru wamekuja, Mbinga, Nyasa, Songea vijijini na Mtumbo na maeneo mengine, lakini waasisi wetu hawa wapo 40, wanawake wako 35, wanaume.
Tumewaalika waasisi wa tano. Waasisi hawa nimeona tuwape umuhimu wa kipekee kwa sababu wao ndio waanzilishi wa chama na jumuiya yetu ya UWT mkoa wa Ruvuma. Ni wakina mama zetu, wana mama oye, waasisi wetu oye. Kwa hiyo nikasema kwa waasisi hawa, namna walivyotumikia chama na serikali, lazima sisi wanawake tuwape zawadi wa mama zetu. Nimeandaa kitenge kwa kila mama, kitenge chenye pisi tatu na